Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu yangu mfuatiliaji wa Jureej Mo Ruhaniyat, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe channel, kushare na kucomment. Ima leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utaweza kusoma somo hili ambalo ni kubwa sana. Ni somo ambalo utaweza kujitibia wewe mwenyewe ndugu yangu, utaweza kujisaidia wewe mwenyewe ndugu yangu. Liman taassara alayhi ziwaj au taassara alayhi tazwij ibnihi au ibnatahu fal yaltazim biqiraa bihadhihi dua, suluhisho kwa yule ambaye kumekuwa kuzito kwake kuoa au kuolewa, kumekuwa kuzito kuoa au kuolewa juu yake, au kumekuwa kuzito kuolewa kwa binti yake au kuoa kwa kijana wake. Kuna mtu ambaye ana kijana wake maskini, kuoa kwake imekuwa ni mtihani. Ana binti yake, kuolewa kwake imekuwa ni mtihani, au binti mwenyewe kuolewa, kupata wachumba au mchumba imekuwa ni changamoto kubwa sana. Au kijana mwenyewe anahitaji kuoa, lakini kumekuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kufanya hivyo. Sasa leo insha Allah utaweza kujisaidia wewe mwenyewe au yule ambaye yuko karibu na wewe kwa ajili aweze kufanikiwa jambo hilo. Kipi utaweza kukifanya ndugu yangu? Faltatamassak bihadhihi dua au bihadha dua alquraniya. Kwanza kabisa utafungamana na dua hii ambayo kunasibikiana na Qur'ani tukufu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, utakapokuwa ni mwenye kuisoma dua hii ambayo imekuwa ni yenye kunasibikiana na Qur'ani tukufu, aya katika aya za Qur'ani tukufu, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, zoezi hilo la kuolewa au kuoa, unakuwa ni mwenye kutafuta mchumba, lakini mchumba imekuwa ni ngumu sana kwako kumpata, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapokuwa ni mwenye kufanya zoezi hili, mchumba kwako atakuwa mwepesi na Allah atakuletea kwa wepesi mno kwa uwezo wake. Utaweza kusoma ndugu yangu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaba. Utasoma hiyo aya, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadiran. Utaisoma aya hii mara 313. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Kwa muda wa siku 21 mutawaliyati utaweza kuisoma, lakini pale ambapo unapokuwa ni mwenye kuisoma ni sehemu, tenga sehemu ambayo iko safi, uko tahara kabisa. Sehemu unayosoma kisomo hiki basi iwe iko tahara kabisa, mavazi yako yawe yako tahara kabisa, nia yako iko safi kabisa, tahara. Kisha mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuchukua bukhuri ambazo zilizokuwa nzuri kabisa, ukiwa unaziweka pale na kuzichoma, ukiwa ni mwenye kulazimiana na kuisoma hiyo sura kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 313 katika kikazi kimoja. Utadumu na surati Ahzabe yote kwa ujumla ndani ya hayo masiku. Fa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuweza kukusahirishia jambo hilo, kwani kila kitu kipo katika dhati na mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na surati Ahzab, ndugu yangu, ni sura ambayo imefungamana sana katika zoezi hili pia. Kama unahitaji upate mchumba kwa haraka mno, shikamana na kuisoma hii sura, wallah utaweza kuona maajabu ni makubwa sana. Sasa wewe mama ambaye binti yako mchumba amekuwa ni mgumu kuingia na kuja kumposa, wallahi Soma, kaa chini na mtilie nia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ya Rab, na kuomba ya Allah, binti yangu imekuwa ni ngumu sana, wachumba wanapita nje tu, wanapita kando na yeye, lakini hawezi kuja au hajaweza kujitokeza mkwe wa kweli kwa ajili ya kuweza kumposa mwanangu. Wewe mzee ambaye binti yako, kijana yako anakuwa ni ngumu kuoa au kuolewa, basi shikamana na hiyo kitu. Kwa hakika, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataweza kujalia. Kwanza dua ya mzazi kwa mwanae inakuwa haina hijab kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.